Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFA, passionné d'élevage de l'agriculture. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora, jeunesse ya kwetu ku Congo, territoire ya Fizi, watoto ya Kibembe, juu ya maendeleo inapitika Canada, maendeleo inapitika Australie, maendeleo inapitika Etats-Unis, maendeleo inapitika Londres, inapitika Finland, inapitika Norvège, inapitika wapi. Ile ile même maendeleo, ile ile même development tuipeleke kunyumba. Video yangu ya leo niko naenda kuwaonesha mtu mwenye aliréussir diaspora wa kwetu, mtoto wetu wa Kikongomani wa Kibembe mwenye aliréussir mu décor kwa niveau ya huku Canada, anakuwa naonekana kuma media kabambi huko Canada. Wow, quel miracle! Na ndio leo nataka mwende kumsikia koma aliréussir, alianza ilifikia mpaka aresiste, kwa sababu wengine walishindiwa munjia, na leo hivi naenda kumprésenter, anaitwa SD Event Decor, ye peke atajiprésenter majina yake. Karibu sana SD Event Decor.
Jambo, mimi kwa majina naitwa Sophie Lukase au Sofia Lukalola, maana wengi wanajua hilo jina la baba, ila Lukase pia ni jina lake. Hiyo ndio jina langu maalum, na jina lenyewe la kompanyi alikuwa ameshajitanguliza kulisema ni SD Event Decor. Acha kwanza nisimame mlione hata kwenye t-shirt, ndio ile ambayo nalivaa hapa, nafikiri mnaliona, na hii hapa ndio logo yetu, na hapa chini tunaandika maandishi iko kwenye English, ni kutaka kusema kama sisi ni watu ambao tuna realize madream yote ambao ya wateja wetu au waklia wetu au customer wetu. Asante sana.
Okay, naona hapo logo ku t-shirt kunaandikwa SD, SD cela veut dire quoi? S et D, n'est-ce pas? Cela veut dire inamaanisha kimoja kitu, mtu anataka tuelewe.
Sawa, SD inamaanisha Sophie. Sofia ni mimi na D ni mme wangu, jina lake ambaye anaitwa maalum Didier. Kwa hiyo ni Sophie Didier Decor.
Ewa, DJ
Didier ni mme wangu, ni kweli niwatambulishe. Didier ni mme wangu, anaitwa Didier Bochaba na mimi ni Sophie. Ndo hapo tulionaga gisi tunatumika kwa team na tuende kuweka hilo jina SD Event Decor, iko kwenye Kiingereza. Asanteni.
Okay, mimi bwana, kama nilikuinvite leo tufanye interview kwa sababu niko fier na weye kwa kuona gisi bwana gisi umeendelea umeresiste mwa hiyo kazi. Kumbe ujiandae kwa maswali kama ulifika kwa kuréussir. Okay, anyway, question yangu ya kwanza, ulianza vitu vya kudécorer,
Okay. Kama nimeanzeje?
ulianzaga wakati gani na koma unje mu monde ya décoration?
Okay. Hii kazi ya decoration nilianza mu 2006. Nilianza mu 2006 na idea ilikujaga aje? Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana creativity. Napenda mambo sana ya kuundaunda. Jamani, mtatusamea, mnajua lugha zimeshakuwa nyingi sana, kwa hiyo tutachanga changa tu na mtaelewa zaidi.
Hapana.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vya kuundaunda. Yaani hata nikiona kitu tayari nakuwa nimeshakuwa na idea hiki kitu naweza nikakifanya hivi, naweza nikakifanya. Na isitoshi, huwa napenda sana maua, ma flowers. Napenda sana maua. Na kipindi nilijiona mwenye niko mko hiyo creativity, nikaona hapana, siwezi nikaishia hapa. Nilianzaga kwanza na kwangu kwenyewe. Kwangu kulikuwa yani decoration ilikuwa nzuri, maua yani hata chumbani, hata chooni kulikuwa ni maua tu.
Wow.
Basi nikakuwa nafanya kukakuwa fête, nikisikia kama fasi kutakuwa fête kama vile hizi fête ndogo ndogo, nilikuwa nawaambia mlete hata dola 20 hata 30 tununue tu vitu vidogo vidogo hata vya dola 3 dola rama tufanye decoration. Tukaanza hivyo, lakini watu wakaniona kitu chenye kilikuwa ndani yangu, wakasema ah, ni kama vile unaweza kuendelea, maana tunaona kwenye wewe huko unaweza kuwa decoratrice mkuu, kwa nini usiendelee na hii kazi? Huwa unaifanya hata kwenye nani ukumbini, yani kwenye dans les salles de reception. Basi nikasema muda hujafika, si unajua sisi Wakristo huwa tunasubiri kwanza muda wa Mungu ndio ufanye kazi. Ijapokuwa na hivyo tunaendelea, hatukati tamaa.
Watu kweli waliendelea kuniambia hivyo. Na tena kingine kitu, mambo ya creativity ni mambo ya damu. Kwa kuwa mimi mambo kama vile ya commerce, maana hii ni commerce, mtu akichagua kujitumikia mwenyewe ni business.
Business.
Kwa hiyo business kabisa kwanza ni kitu cha damu sana. Yaani nitasema kama nimezaliwa, ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Mama yangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Ai.
Nafikiri wote tunamfahamu na wewe pia unamfahamu. Yaani mpaka leo mama biashara ndo vilikuwa vyake. Kwa hiyo hiyo moja wao kabisa naweza nikasema kama nimemuiga mama yangu sana vitu kama vile kibiashara. Hii hapo na ndo kulikujaga idea, nikasema hivi gisi naendelea, nifanyaga mbili au tatu, nikaona vyote vinaenda tu vizuri, na nilikuwa naheshimu sana budget yao. Yaani wakinipa hiyo 20 tunajua tutaenda mdola 3 Dollarama. Ile wakati ilikuwa Dollarama juu nilikuwa ningali Quebec. Tutanunua hata vitu kidogo kidogo vya dola 1, na unaona kweli hizi ma plastic table cloths, ma plastic nappe mu français, unaona kabisa zinaenea kwenye meza na basi na mambo yanakuwa mazuri. Na hapo ndo kukakuja kabisa idea ya kusema inabidi niendelee, na mimi nikianza kitu huwa sikati tamaa, naendelea mpaka mwisho na mpaka gisi nilifikia hapa.
Wow, félicitations kabisa. Yaani hivi unasema ulianza depuis 2006 uko mu domaine ya décoration presque 18 ans à 19 ans.
Ndio. En tout cas depuis 2006 ndo nilianza kabisa.
Ah, mafanikio gani yenye ushapata mkudécorer?
Yeah. Mafanikio?
Mm.
Ndani ya hii kazi nimepata mafanikio mengi sana. Kwanza ile kujulikana tu ni mafanikio ya kwanza.
Kwanza
Unasema
ile kujenga jina kwanza.
kujenga jina kabisa, kujulikana ilikuwa ni mafanikio ya kwanza. Maana unapoanza kitu tu na bado hujafanya hata mwaka au tuseme miaka 5, maana kuna wengine ambao inachukua miaka 5 kwa kusema kabisa ujulikane na uende mbele, lakini kwangu haikuwa hivyo. Nilijenga jina kabisa, haikupita hata miaka 3 na nikajenga jina, na hilo kitu nilifurahia, yani nilifurahia sana kuona nilijenga jina langu haraka. Hiyo ilikuwa mafanikio ya kwanza. Mafanikio ya pili haikuwa, yani ilikuwa wepesi sana kwangu kufaulu kupata sehemu za kununua vitu, jinsi ya kufua vitambaa, jinsi ya kuchanga hizo rangi, maana ni wengi ambao wanasumbuka hadi mpaka leo wameshakuwa miaka 10, ila kuchanga rangi huwa inawasumbua. Lakini mimi hakunichukua hata mwaka au miezi 5. Gisi tunaweza kupewa rangi, yani unaweza pata customer na kuletea rangi 5. Mimi napenda decoration yangu uniwekee rangi 5. Unakuta mwa hizo rangi 5 au juu utafanya je? Unakuta sasa ukidekore rangi zinakuwa kuwa kama hivyo hivyo tu. Lakini mimi sikupata kabisa hiyo shida ya kuchanga rangi, sikupata shida ya fasi ya kununua vitu, sikupata shida ya kugoma au kurepase, kupitisha pasi kwenye vitambaa vyangu. Yani vyote kabisa, demarche zote zilienda kirahisi sana. Kwa nini zilienda kirahisi? Juu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma kwanza vitabu, napenda sana mambo ya kompyuta, napenda sana mambo ya research. Huwa natafuta sana. Na kipindi unapotafuta kitu na kwa jina lake huwa unakipata kwa rahisi. Na niko mtu ambaye napenda sana kuuliza. Nikiona mtu anafanya kitu vizuri huwa nauliza, na nilikuwa nauliza hata wengine wa decoratrice wakubwa, nikienda hata kurenti vitu na wauliza, na hapo ndo nilifaulu kabisa, na ndo ilikuwa hivyo.
Okay kabisa. Yaani ulikamataga kazi yako sérieux, ukasema tachukua connaissance, unajiinvestire kwanza juu ya kufanya innovation.
Tangu ndio
Okay, question ya pia, ulishaga former watu wangapi depuis wanzie?
mimi nishaka forme zaidi ya watu 10. Na hao watu 10 sio tu wa communauté yetu eti Wakongomani au Waswahili au Wabembe au tuseme tu Wakongomani wa general au wa Kiafrika tuseme, hapana. Ni wa kabila tofauti na wazungu wamo ndani zaidi ya 10 kabisa.
Kukondi wazungu wa China wa noir bote. Wow, félicitations kabisa.
Wote. Ndio kabisa ya.
Sasa mimi naona ajabu à peu près 19 ans tunaenda kujuku, tukifika 2026 ni 20 ans.
Cela veut dire hivi uko na 17 ans uko mwa hiyo domaine na unafika kwa kuréussir, na kwa kweli unaréussir. Sasa ni juu ya nini wengine wanaenda wanaanzia moja fasi na wanakwamia moja fasi? Parce qu'il ilifikia hatua kila communauté wala kila, par exemple, kila kanisa nataka ikwe na ya kudécorer, kila kakikundi kakwe na kudécorer, mwenyewe ana nani yake anakuwa anataka kwe décoratrice wala décorateur. Sasa wako naenda kuishia moja fasi, wako nakuwa majuu ya nini? Wewe mpaka unafika una résister na umeisha jenga jina, umeisha jenga jina. Tunaweza kusema ku niveau ya Canada umejenga jina kwanza Quebec, leo hivi mpaka ku niveau ya Ontario unakuwa unapata contrat ku niveau ya Toronto, tena ku niveau ya serikali.
Ndiyo.
Imekuwaje? Siri ni nini? Wala bali waliishuwe juu ya nini? Au bako nakwamia wapi?
Sawa. Kusema kufeli, unapoanza kitu na ukifika kufeli, sababu huwa zinakuwa nyingi sana. Na nitaanza kwanza nimesahau kidogo kwa hao ambao nilifunza mimi, baadhi ya hao watu 10 wote kabisa hawakufeli, waliendelea vizuri na mpaka sasa wanaendelea vizuri, kwa kuwa walifata kwanza, cha kwanza walikuwa kwanza wanapenda ile kazi, waliheshimia ile kazi, kwa kuwa mtu mwenyewe ndo anaheshimisha au kuheshimia kazi yake. Unapokuwa uheshimii kazi na watu wale wateja nao hawatakuheshimu. Yaani waliheshimia hizo kazi zao na wakaendelea hivyo. Umoja tu ndo bado yeye alishia njiani na akasema eti mimi bado naishia njiani kwa tatizo la familia, lakini ningali nitarudi. Si mnajua, nitawaambia ndugu zangu wote mnaoingia kwenye kazi ya kibiashara, iwe biashara yote ile inahitaji, na kama uko una mme au una mke, na kama ni mwanamume ndo ameanza, inabidi mwanamke amsaidie, na kama ni mwanamke ameanza, inabidi wewe mwanamume uwe hapo nyuma ya mke wako, maana biashara kabisa mtu hawezi akaweza mwenyewe, inabidi muwe wawili. Sasa kwa wale ambao wanafeli, kwa nini wanafeli? Watu wanafeli kutokuheshimu kazi yao, nimesema hivyo, na watu wanafeli kutokuwa na courage. Yaani wakipata tu changamoto ndogo tu wanakuwa mimi naishia hapa. Maana sio kazi kabisa eti ya rahisi. Maana ukiwa na decoration inabidi ubebe kila kitu, vitambaa vya kufunika viti, kufunika meza, vijiko, kanya, kisu, hizo sahani. Na sahani sio tu moja, inabidi kuwe sahani za keki, sahani za chakula principale, inabidi kuwa na hivi vitambaa vingine tunaita sadi za kufunga kwenye viti, kunakuwa na manapkin, vitu ni vingi tu. Sasa unakuta baada ya kutumika hiyo kazi, wengi wanakuwa ndio hivi vyote. Maana kipindi unachukua vitu vyako unaenda ukumbini kutumika, si vinaenda vinakunjwa, unakuta umevikunja vizuri, vinachukua fasi ndogo. Kipindi unamaliza sasa, inaomba kabisa uwe na watu ambao watakutoshea vile vitu vizuri, kwanza visivunjiki. Kwa kuvifua, kuna vingi ambao havitoki tashi, vinaharibika. Kipindi vinaharibika hivyo, unakuta watu wanakuwa oh, mbona nilikuwa na vitambaa 50 lakini 20 ndio vimeharibika au 10. Unakuta wanakuwa sasa hawataki kuendelea. Hiyo ni mojawapo. Pili, kwa nini watu hawaendelei? Ni juu kwanza maongezi yao na wakostoma hayakui sahihi, hawaongei vizuri. Juu kwa kusema uendelee, inabidi uwe mtu ambaye unajua kuongea. Inabidi uwe mtu ambaye unaheshimia kwanza budget ya wakostoma wako. Wengine hawaheshimu budget, wengine wanapenda tu nimekwambia 5,000 iwe hivyo tu, na unakuta hapo wanakuwa wanabishana na kugombana, na unakuta heshima kwanza inaharibika, inashuka, na nakuwa nasema basi sawa. Nipo.
Hawaheshimii kazi zao.
Ndiyo, hawaheshimu kazi zao. Na pili, huwa kuna baadhi ya watu huwa wanashuka sana kwa ajili ya familia. Kipindi wakiona familia waongi sana, yani wanawadekuraje. Hiyo nao hiyo inasumbua sana watu. Inasumbua kabisa. Kama kipindi unatumika kazi kulikoni watu wa familia yako wakupe hata moyo, lakini wenyewe wako hapo tu kukushusha. Tunaona hutaendelea.
Mcommunauté yetu hiyo.
Hiyo ni community yetu. Yaani unaona wanatushusha moyo kabisa, wanashushana moyo, hautaendelea na gisi unatumika, ona gisi fulani alifanya, wanasahau kama angali anaanza hicho kitu kwa kusema endelee. Na kama huyo mtu ni wa kusirika haraka, juu unapoingia kwenye business haitajiki uwe mtu wa kusirika, uwe na visirani vya sana vya karibu. Haitajiki kabisa kuwa nasirika sana. Hata kama mtu amebaki na deni yako, hata kama amekukosea, amekutukana, sio vizuri kusirika. Inabidi uwe kwanza mvumilivu sana. Kama uko mvumilivu kweli utaishia njiani. Na kama hauchukui kazi yako vizuri, ni kutaka kusema kama unabidi uwe unabadilisha mtindo. Hata kama mteja akitaka sana ile modeli ambayo umetumika, mwambie tunatumika ya kufanana na hivyo, lakini tutabadilisha kwanza kidogo. Juu kipindi utakavyoweka ile video au picha kwenye profile, wanaona hiyo amefanya Sherbrooke, amefanya Quebec, alifanya Ontario, Ottawa, yani vinataka kufanana lakini kuna utofauti. Hiyo nayo inafaa sana. Na kingine kitu kikubwa ambacho kinatuma watu wanafeli ni kwa nini? Wanapenda sana kutumikisha vitambaa sana miaka, yani vitambaa ambavyo alianza navyo, yeye anaendelea mpaka miaka 5, miaka 10 angali tu na hivyo hivyo. Yani haendi na wakati kabisa.
Akaendea wakati.
Leo tumesha kuwa na YouTube, tuko na Instagram, tuko na TikTok. Inabidi kuwa naangalia gisi wengine wanatumika. Inabidi kuwa nawasiliana na wengine ambao walikutangulia na kuangalia hata mavideo zao ili uwaige pia. Na ukishindwa uliza. Kama mimi hapa nakuwaga napana maelezo kabisa. Mtu akijiweka kwangu ni rahisi nimwambie gisi ya kuendelea na gisi ya kufaulu kazi. Hiyo nao ni umuhimu sana.
Samahani, samahani kukata,
Ndio.
uliforme batu 10 tofauti na wenyewe 10 uliforme.
Ndio.
Eske kuna mtu alikuwa par exemple kama vile utaweza kuwa, kwa sababu mu maisha yote wala mu maaffaires yote utaweza kuwa na parrain. Eske kuna mtu kwa hawa bengine bote tofauti na wenyewe uliforme, kuna mtu alikuwa, kuna watu walikuwa kuja kukulomba ushauri wala wenyewe uliwahi kufanya tofauti na wenyewe uliforme?
Ndio, ni wengi waliniomba sana ushauri na mpaka leo ninaendelea kuwapa ushauri, na sio tu Canada. Ni nchi nyingi kabisa. Nafikiri hiyo swali tutaifikia, uliandika hapo.
Okay,
Ndio, mpaka leo tunapana ushauri kabisa.
sasa wale eske kuna watu waliingia mu monde ya decoration parce que nde Sofia onga mobieta watu tu unakuja kukuta anaingia, lakini haiko passion yake wala ikukuwa vision yake wala rêve yake wala ikukuwa plan yake, lakini kupenda kuja kuingia juu ya concurrence tu. Hizo changamoto uliwahi kukutana nazo?
Oh, wow. Tunafika changamoto, si ndio hivyo?
Ah, nataka unijibu hapo tu.
Yaani, yes. Changamoto kabisa tulizipata nyingi. Acha niseme tulizipata maana tunatumika na mume wangu, lakini nikisema nilizipata haijakuwa shida, ni ekipe. Kweli changamoto tumezipata nyingi tu, na kweli kuna watu ambao wameingia kwenye hii kazi kwa kuona eti si Sofia anavifanya na tuliona tu anaendelea. Kwa hiyo kumbe na mimi nikiingia nitaendelea tu gisi na yeye gisi anaendelea. Unaona, waliingia lakini waliingia vibaya. Unajua mtu ukifanyia kitu kwa ajili ya concurrence, hata ukifanya miaka 10 ndani huwa focus kabisa gisi inapaswa.
Okay.
Kwa
Swali ya kufuatia, Sofia decoratrice akavunja kabisa decor mu province ya Quebec, akapenetre mpaka Ontario, Canada mzima, inafikia mpaka Sofia, mpaka akapenetre mu Etats-Unis. Mariage jakuwa décoré na Sofia, mpaka Sofia wanakuwa na mubuke inane, yani one year before ikafikia. Nakumbuka kuna wakati kuna control kwa shapata mpaka Mwerope, lakini kenye kilisababisha ni corona. Ni siri gani mpaka hivyo ana uconvaincre batu mpaka wa Etats-Unis?
Ndio.
Unakuwa kuta mtu ana prolonge date yake ya mariage juu décorer mariage yake tu. Secret ilikuwa ni secret gani eh? Tuambie wana, kulikuwa kamzizi, ni Mungu tunaomba.
Sawa, hakuna secret, ila secret yenyewe ni utofauti wa kikazi. Nafikiri sisi tumeendelea sana kimbele kwa kuwa Huwa tunabadili mambo mengi, yani tunaenda à la page, yani tunabadili, yani tunaangalia huu mwaka ni kitu gani kimebadilika, na tunaangalia wadekoratrice wengine wakubwa wakubwa zaidi kabisa, wenye wako juu yetu zaidi na zaidi. Tunapoona decoration zao, na ndio pale na sisi tunapata ujuzi wa kusema na sisi tunaweza tukafanya hivi. Na hiyo ndo njia umoja wao, watu wa wakiona kila mara tukifanya decoration wanaona hapo wamefanya vizuri. Na sisi huwa tunapenda tukifanya decoration kama ni mwezi wa 5, inabidi ile ambayo tutafanya mwezi wa 6, yani ipite kabisa ile tulifanya mwezi wa 5. Unakuta wanapenda mtindo wetu wa kutumika na wanapenda kazi yetu na gisi na vitambaa vyetu na aina yote, yani kila kitu ambacho tunabeba ni kitu wanafurahia sana. Hiyo ndo siri kabisa ya kusema watu wote wao wanatubuki kweli, wamenibuki kabisa Europe, USA, Canada na Afrika pia. Ilibidi niende Afrika mara mbili kabisa. Corona hiyo hiyo ndo imesumbua. Unaona?
Lakini yani siri tu ni kufanya kazi vizuri wala kuheshimia contrat.
Siri ni kufanya kazi gisi inapaswa, na kufanya kazi kama vile mteja anakuletea, anakwambia mimi napenda decoration yangu ikue hivi, na inapaswa uifanye hivyo hivyo, na kama ni kupitisha, ni bora upitishe zaidi sana, uboreshe vizuri kulikoni uende kutumika na isikui vizuri gisi alikuwa anategemea. Maana wateja wetu wakiona tumefanya kazi vizuri huwa wanatupongeza sana, na kupitia hiyo kazi hiyo hiyo siku yenyewe wanachukua namba zetu, utakuta wanatuita na hapo hapo wanatuambia eti sisi tunakuchukua kabisa. Vinafikia hata mwezi wa 6 tulidekorea utawai hii hapa, na hapo hapo tulisaini kontra umo umo huko huko kwenye ukumbi, wakatukamata. Yani waliona gisi tunatumika. Inabidi kufanya zaidi na zaidi, sio kushuka. Hiyo ndo siri moja.
Wow. Sasa kuhusu bei ya kudécorer, kuhusu bei inategemeana na event.
Yes.
Par exemple, kwa sababu unakuwa na décorer ma mariage, ma levée de deuil, ma anniversaire, ma événement ya gouvernement, ma conférence ya watu tofauti. Bei inakuwaka selon uwezo wa mtu wala selon événement.
Yes. Bei, kuna bei inatofautiana kwa kuwa kuna bei tunaangalia uwezo wa mtu, na kabla ya kuangalia uwezo wa mtu tunaangalia kwanza vitu ambavyo anavitaka yeye. Kuna watu wanaenda kwenye Instagram, kwa mitandao kuchukua picha za wale wa decoratrice wakubwa ambao wanaomba decoration moja 30,000, 40,000.
Anaenda anataka ikuwe vile vile venye aliona mwimbaji.
Exactement kabisa. Unakuta kabisa wanatuletea zile picha za Instagram, unakuta zile decoration za siku hizi zinakuwa na maflowers nyingi sana, ziko na hizi bougie nyingi, bougie kama hizi, si hapa na bougie hizi ni bougie ambazo tunazitumikisha, tunawasha. Utakuta sasa mtu anakwambia hizi bougie hizi ziwe hata zaidi ya mia, zaidi hata ya 200 kwenye ukumbi au mia.
Inategemeana na quantité ya watu wala ukubwa wa événement.
Inategemeana na quantité ya watu na gisi mtu venye anaomba venye vitakuwa kwenye meza na materiel ya gisi anapenda na gisi kule mbele gisi tutadécorer, na kama tutadécorer kwenye kanisa na kama tutadécorer ile cérémonie itakuwa nje au itakuwa ndani. Yaani inategemeana na modèle kwanza, cha kwanza na vyenye anapenda. Hiyo ni cha kwanza. Alafu akishatuambia eti mpunguze, na hapo bei inapunguka. Lakini pia tunahitaji, tunakuaga si tunaheshimia nani, tunaheshimia budget ya wateja wetu. Kama mteja tukiona vyenye alileta vinamsumbua, vinampitia kabisa, maana Waswahili walisema eti kuku hukula kadiri ya mdomo wake. Hatuwezi tukaenda kumwambia mtu atupatie 10,000 na hizo 10,000 hana, na baada ya mariage ya wedding kuna maisha mengine. Kwa hiyo tunamwambia utuambie, tumeshindana, wewe unaweza kuwa na ngapi? Oh, gisi umeniomba 7,000, mimi naweza kuwa na 5,000. Tunamwambia okay, sawa. Kwa hiyo 5,000 tutaangalia gisi ya kufanya ya kupunguza hivi hivi hivi, au vyote vinakuwa, lakini tunaangalia qualité na quantité ili vitoke vizuri, lakini isikuwe gisi alikuwa anaomba vya bei sana. Hiyo nayo tunaangalia kwa kusaidia wateja wetu, tunaangalia budget yao.
Okay.
Yeah.
Tizama uko vizuri, hata kamera yako nataka niulize swali. Uko tayari niulize?
Uliza kabisa, yani swali zote ziko tayari kujibiwa.
Ilikuwaje kabisa sisi wanaume wa Kikongomani najiweka niko emo, mme wako akuappuyer mu projet zako mpaka apende kazi yako, apende maidées yako, ilikuwaje kabisa? Kwa sababu watu wengi wanaona ajabu paske unajua si Wakongomani ni vigumu sana mwanaume kuappuyer kazi ya mke wake wala projet ya bibi yake, surtout hiyo ya madécor hivi juu tuko baneglige sana. We ilikuwaje na ulivivre hai? Kulikuwa kama vile ka confrontation wala alipendaga wala sijui kama utaexplique hai.
Sawa, jibu ipo tena nzuri kabisa. Asante kwanza kwa kuniuliza hiyo jibu, maana ni swali itaenda kusaidia watu wote na wale ambao hawajaingia na wengine wameshaingia. Kwa kweli, unajua mimi ni kweli nilianza hii kazi mume wangu amenikuta nayo.
Okay.
Sasa kipindi mume wangu amenikuta na hiyo kazi, na kwa kusema nimkaribishe na nimpende kwenye maisha yangu, alikutaniwa kwanza na yeye mwenye gisi ndani yake, na yeye alikuwa na hiyo esprit ya businessman tuseme. Yaani tulikutana watu wawili ambao wanapenda maendeleo,
Kama wewe tena
yaani mchapakazi kama mimi kabisa, juu na yeye pia.
shike kwa sababu kwa kuwa décorateur wala décoratrice iko kwanza organiser msafi shike kila wakati.
Yeah, exactement ni hivyo kabisa. Kwa kusema utumike hii kazi inabidi uwe na mtu ambaye mme au mke muwe kimoja, na huyo mtu awe anapenda kile kitu. Yeye alikutaniwa na business zake na tukachangia huku na akaona, na mimi nikaona kweli kwa kuikaa sisi wawili pamoja tutafocus na tutaendelea. Na hapo kabisa, na nikamkubali kwenye maisha yangu juu niliona tutaendelea, na mpaka leo tunaendelea na tunaendelea kweli zaidi na zaidi.
Amen. Na
Hiyo kabisa, hakuwaka changamoto yoyote kabisa, ilikuwa tu tik tak kabisa na kila kitu kikaenda vizuri. Yes, namshukuru sana kabisa na kusalimu Papa Didier, na nasema asante sana, ubarikiwe kabisa mume wangu, nakupenda sana.
asante. Sasa ushauri gani unaenda kupatia sisi wanaume na jitela mie niko emu bakongole babembe benya tunaenda kuappuyer vipaji vya babibi yetu?
Ndio.
Ushauri gani kutusaidia wala kuwapatia wengine wanaume? Unaweza kukuta kweli mwanaume ataweza kuwa na mwanamke ataweza kuwa na maidea mzuri, lakini wewe mwanamume uko pale kuyanéglige, kumukase kila mara. Ushauri gani utaweza kwenda kutoa kwa wanaume kama hao?
Ndiyo, ushauri ambao nimetoa naweza kutoa kwa wanaume wale ambao hawataki kusaidia wake zao. Kweli hao wanaume wako wengi, hasa sana kwenye community zetu za Wakongomani, Wabembe na wenginevyo na wengine wote. Ushauri ambao nawapa ni kutaka kusema kama mtoe kwanza orgei, kwa kuwa wanaume wengi wakishaona mwanamke ndo ameanza kitu wanakuwa wanasema ya mke wangu ndo ameanza, nikimshindikiza anafaulu, si huko mbele atanikataa au atanionea. Na hii kwanza ni kazi gani? Kwanza ataanza kwanza kudharau kazi. Ye, mimi tu mtu mzima niwe nasimama tu kwenye ukumbi, niko tu navalisha valisha zile nguo, niko tu nadekoriwa tu wananiona mimi niko tu natumika. Ah, hapana kabisa. Mimi si nimesoma. Mume wangu amesoma, alifanya infirmier, anatumika vitu vya sante vya waganga, lakini hakuniacha. Lakini wengine wanaangalia ni titre ya masomo yao. Mimi nimesoma, niko sijui nini, niko engineer, niko daktari, niko wa pharmacy, niko unaona, yani mnaangalia zile titre ambazo mmesomea na tayari mnasema siwezi. Mke wangu amefungua magazi ya chakula, siwezi mimi kuwa nasimamia kwenye magazi. Hapana, muache orgei na muwe mnashindikiza wake zenu, maana hatujui maisha ya huko mbele. Na kujitumikia ni kitu kizuri sana. Kwanza unapanga schedule yako, orere yako ya kuamka, ya kuanza kazi yako ni fieri sana. Hivi kisi mimi niko hapa nikiwaambia miaka yangu, si mnaona kisi niko nilivyo, mtakataa. Kwa ajili nini? Niko na raha, najitumikia mwenyewe, nalala vizuri, niko na mume ambaye ananishindikiza. Na nyinyi mkishindikiza wake zenu wataendelea na mtakuwa vizuri.
Asante.
Juu mwanamke akionekana hivi, yani nyuma yake kuko engra ome, au mwanamume naye akionekana hivyo, yani nyuma yake kuko in grand dame, na vyote vinachangia kwa mwanamke kama vile mwanaume, lakini zaidi sana kwa wanaume wetu kabisa.
Orgueil iko sana. Mwache kiburi, mwache kutuzaraulia kazi zetu sisi wake zenu. Na ukioa mtu mwanamke ambaye anataka kufocus na vitu, endelea na wewe mwanamke, maana mshauri wa kwanza ni wewe mume wake. Sasa akianza omba ushauri nje ya ndoa kwa binamu zake, kama mimi hapa na binamu zangu na kaka zangu, ndugu zangu ambao wana focus na mambo hayo ya nani ya mabusiness. Ningekuwa sasa na mume ambaye anisaidii, ningekimbilia wapi? Sitakimbilia wewe mwenyewe kwanza hivyo ndugu yangu uko business. Nasema hata nikimbilie kwa kakangu DJ, nikimbilie kwa kakangu fulani, kakangu mwingine na mwingine ambao ameanza business wanisaidie, jua nini mume wangu wa ndani anisaidie. Na hiyo sasa ikishakuwa hivyo inafika mpaka watu kwa kuachana, na mlikuwa mmeshakuwa na watoto. Maana mnapotumika vizuri inaingia tena kwa watoto na inasaidia watoto pia. Ni shwari sana, tunawaomba waume zetu muwe mnatusaidia.
Okay. Banaume wenzangu musikie, kama bibi yako anaanzisha projet, ana maidée fulani tu yenye itaweza kuongeza quelque chose mu mariage yenu, wala ni passion yake, please you have to support your wife. Tusikui un homme africain kwa sababu ni simba, kwa simba kwa vitu vyote.
Yes.
Kuna vimoja vitu simba, vingine vitu unamwakompanye.
Ndiyo.
Okay, kesi pia unajua vitu vyako vyote wewe ulikuwa na export, ulikuwa na export vinatoka nje ya Canada.
Ndiyo.
Ilikuwaje mpaka wewe à cette époque uanze ulikuwa hujaanza kusafiri kwenda China wala kwenda Dubai wala kwenda Turkey?
Ndiyo.
Ilikuwaga aje mpaka uanze kupatia Bashino confiance, unanunua vitu online wanakupelekea? Na changamoto gani ulikutana nazo mukibiashara kurangua vitu online vinakufikia?
Kwa kweli mimi nina bahati kabisa, sijawahi tangu gisi nilianza kununua vitu vyangu China au USA na Turkey, hatujawahi kabisa kupata changamoto. Kwa nini? Mimi niliwapatiaga tu confiance, lakini kabla ya kuwapatia confiance nilikuwa nimeshapata maelezo ya kusema kama kipindi unanunua vitu online sio vizuri kununua kulipa na Western Union. Unaponunua vitu China ni vizuri unalipa na Visa au unalipa direct na ile akaunti yao, yaani wenyewe wanakupatia akaunti yao, unapitia akaunti, maana pesa zikipotea ni rahisi sana kurudisha hizo pesa. Hiyo kabisa ilinisaidia sana kwa kuwa niliomba ushauri kwa wale walitangulia mbele yangu wanafanyeje, na walinisaidia kweli, na nikaona na mimi nitafanya hivyo. Hiyo ndo nilikuwa nayo na nikawaaminia kabisa. Basi na vitu vikaanza enda vizuri, na mpaka leo vinaendelea kuwa vizuri. Changamoto sikuipata kwa kuwa nilijirenseigner mbele ya wakati, sikuenda kichwa kichwa, hapana.
Iko ishaka potea wala ilipoteaka?
Sijapotewaga na mzigo hata umoja, vitu vyote vinafika gisi vilivyo ya.
17 17 years huko mu domaine ya decoration.
Ndiyo kabisa.
SD Event Decoration kila mwaka anakuwa na innove, anaingiza vya mupya. Je, vile vya zamani unakuaga na viuzisha, unakuwa na vipana wala viko mustoke tu, paske huko mwenye domaine mimi nakujua presque miaka 17 huko hemo, na kila wakati unakuwa unaingiza vya mupya vya mupya, unaendaga na wakati.
Alafu
Sasa vile vya zamani unavifanyia kaje? Unakuwa na pana donation, unavichunga, unakuaga na viuzisha kama vile second hand, unasaidiaga wengine wala eh.
Swali nzuri kabisa. Gisi sisi tunafanyaga, sisi hatuko tu kwa decoration, yaani sisi tunauzisha kabisa vitu ambavyo tunatumikisha, tunauzisha kwa wale ambao wanaanza au wadecoratrice wengine au wadecorateur wengine wenye hawana vile vitu, tunaviuzisha, maana hatuwezi tukachunga vyote, tunauzisha kabisa.
Okay.
Na hivi kuna vitu vingine vya kuuzisha viko vingi kwa wote ambao wanahitaji, wanaweza kuwa tu na tuita, wanatukontakte, tutawazisha vitu vyote ambavyo mnapenda, mkitaka viti, mkitaka meza, yani kila kitu tunawauzisha, hadi mpaka gisi niko nasema hapa, vitu vipo kabisa. Ni juu tu hatuviwekagi kwenye Facebook yetu, ila tunakuwa tunaviuzisha mu private, lakini muda si mrefu tutaanza kuviweka kwenye Facebook juu ni njia rahisi sana na watu wanakuwa wanaviona. Ndio.
Décor gani yenye ulidekoraka kwenye roho ukasema hii ni wow, yenye uko naona souvenir kabisa? Eske ilikuwa ni mariage, ilikuwa ni conference, ilikuwa ni baby shower, ilikuwa ni graduation, ilikuwa ni cérémonie gani yenye unasemaga bwana, hii yantuka nilidekoraka na roho moya na foto zake nakuwa nazitizama mara kwa mara?
Wow. Sasa hapo ni kama itakuwa ni vigumu, lakini nitajaribu, maana ni nyingi tu ambazo nilizifanya, tulidekore na watu wote wakapenda kabisa. Ziko nyingi, nitaenda kujibu kama decoration ziko nyingi ambazo tulizitumika na watu walipenda na wakasema wow. Lakini sasa nitaenda tu kwa mmoja wao kwa kusema eti jina langu liende au jina letu liende mbali zaidi. Kulikuwa decoration ya watu wengi sana. Hiyo decoration ilikuwa Sherwood, ilikuwa decoration ya watu 500. Ilikuwa decoration ya watu 500, yaani meza 50. Hiyo decoration ya ilikuwa nzuri kwa wakati ule kabisa, ilikuwa nzuri, lakini ilifanya zaidi tujulikane zaidi sana kwenye community yetu, na kweli watu wote walipendaga na wakasema wow, hiyo decoration kabisa ilikulaga power. Tuache hizi zingine zote kweli zinapita hiyo, lakini hiyo kwa wakati ule, maana napasha niende na kitu cha mwanzo ambayo kilianza kuniinua kabla ya hizi zingine zote. Hiyo kweli iliniinua, ilikuwa mu 2008, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka wa 2008.
Yaani hauwezi kuisahau kabisa.
Sikuwagi naisahau juu ilikuwa kubwa na tena ilikuwa ya familia na kila mtu alipenda kabisa, meza 50 na haijakuwaga na sijawahi tena kufanya decoration ya meza 50 watu 500. Ilikuwa kubwa zaidi na nilikuwa mzazi, lakini watu walipenda na iliendaga vizuri sana na watu wakanijua zaidi na zaidi.
Okay, hivi pia SD Decoration Events, Event Decoration umeshajulikana ku niveau ya Toronto, mukapitali ya Ontario, ville économique ya Canada, ville reine.
Yeah.
Gani kabisa ulifanya mpaka bazungu bakupatie confiance, unakuwa naenda kudécorer maévénements ya serikali ya Canada, bazungu bakupe confiance? Ni marketing, ni connexion, ni network, wala kulikuwa lobby fulani, wala
Sawa, kwa kusema tujulikane hivyo, kitu gani tulifanya? Tulianza kwanza, kipindi tulifika Ontario, tulijitambulisha, kwanza tulibadili jina, tulikuwa tunaitiwa Decor Feric, tukabadilisha hii SD Event Decor.
Ufrançais unaenda kwa wakati
Na kipindi tulibadili jina kabisa, tukaenda na wakati. Juu ukikuta leo watu wote ni unaona kila mtu anakuwa event. Unaona hapa event, event, event. Na sisi tukaona hapana, inabidi na sisi tuingie msistemu ya event. Hata ukiangalia Afrika kwa sasa unakuta ma event, event na decor ndo ziko nyingi. Kwa hiyo ni vizuri mtu akienda hata kwenye YouTube anatafuta event, anatafuta na decor, atapata kirahisi. Unaona, tukaona hapana, sisi tuingie msistemu ya kubadili jina. Tulivyofanya hivyo, tulianza sasa kipindi tulianza sasa kutafuta kwanza watu ambao wanatumika kwa government, na tukakuta baadhi ya wakongomani wengi hapa ambapo hapa London kwanza wanatumika sana sijui kwenye mashule.
mkuma,
Yes, tuliingia nao mu communication, tukaanza kujitambulisha hapo hapo, yani tukawia kabisa juu kabla ya
yaani kwa marketing ya kwanza, image yako kwanza. Oh,
kabla ya kuhama huku tulianza ndo kuhamisha kwanza vitu vyetu vya kazi vimoja. Tuliuzisha vingine na vingine tukaanza kwanza kuvihamisha. Na tukafika tulibadili jina na tukafanya hizo business zetu kadi, tukaanza kujitambulisha, tukaambia sisi tunafanyaka decoration. Maana cha kwanza ambacho wanakuuliza experience. Wanataka waone picha zako. Tuliwaonesha picha, tukasumulia na wenyewe, tukaambia kwa hiyo kwa vitu vyote mtakuwa navyo muwe mnatuita. Ya kwanza walikuja kwanza kurenti viti, ilikuwa ni Kunoweli, wakarenti viti kwa ajili ya sijui Père Noel.
yeah, Père Noël.
Walichukua viti vyetu kuanzia kipindi chote desemene wako na hivyo viti vyetu. Yeah, walichukua kiti chetu kikubwa cha double juu ya kushika hizo picha wakakiweka kwenye soko.
Haikuishia hapo tena, wakakuja kuturenti ma red carpet, wakakuja kurenti na hivi viti, na ndo tuliendelea kujulikana hata kwa hospitali, hata kunivo ya watu wa député. Kuna wa Maroc, hawa wenzetu wa kutoka Maroc ndo wako wengi humo. Yaani tulifanya nguvu tuwe karibu nao juu ya kukuwa napata hizo contrat, na tulikuwa tunaenda kwenye ukumbi. Kipindi kingine wakatuinvite kwenye ukumbi watu wote wa business, na huko ndo tulikutanana na wengine wote wa kutoka sehemu mbalimbali, tulikuwa na wenyewe tukajiprésenter, wakatushika hata mavideo, wakaandika, wakatuuliza tena hizi swali umetuuliza zote, wakatuuliza kabisa, tukaanza kuwajibu, wakatuambia mu miaka 5 tutafanya nini, mu miaka 10 hivyo vyote vitu tukawajibu, na hapo kabisa tukaendelea kujulikana, na mpaka leo tunakuaga tunaenda kwenye hoteli tunawaambia mkihitaji kurenti vitu mna renti, yani tukaenda tunapita pita na gisi tulienda kujulikana pia, na kupitia Facebook ilisaidia sana pia.
Mm. Okay, asante kabisa.
Ndiyo.
Mimi tena kwenda kuongezea ku communauté yetu, usiendi kufanya kitu tu juu ya communauté yako yenye ukoemo.
Ndiyo.
Kama tunasemaga Canada kuko raciste, ba Canada ni baraciste, kuko racisme nalo bol ni babaguzi. Hapana, ukishaingia mu business, jua gisi ya kuaméliorer vitu vyako. Fanya business, fanya vitu vyako na qualité. Fanya qualité. Canadien anakuwaga anatizama tusha, anatizamaga qualité ya kitu. Hata jali kilifanywa na Mubembe, kilifanywa na Nware, kilifanywa na Kongo. Ukiheshimia kazi yako, unafanya kitu chako na qualité, unakiheshimia. Saa 2 kwe saa 2, saa 8 kwe saa 8, mzungu pale atakipatia na valeur. Okay, question yangu ya kufuatia, tofauti gani ulianzia Mkebeke ukajenga jina Quebec, leo ulianzia kwa Francais yani ukajenga Francais mu province ya Quebec, leo uko Ontario.
Yes.
Kuna utofauti gani kuhusu business yako?
Yes. Utofauti wa Quebec na Ontario, kwanza Ontario ni fasi sana ya business. Ontario business inaendeka kabisa. Na kwa malipo Ontario ni juu sana na ni zaidi na ni nzuri sana. Maana Quebec wanabaki kwa bei zimoja zenye ziko chini sana. Donc wanahitaji vitu vizuri, lakini kwa malipo unakuta inakuwa ni mambo mengine. Lakini venye tulikuja kuona huku Toronto, huku Ontario sio hivyo. Ontario kabisa wanaheshimu na wanajua valeur ya kazi. Niliwahi kupana bei kwa watu watatu. Umoja, wawili walikuwa wa Nigeria. Jua Nigeria wanafanya fête sana. Wawili walikuwa wa Nigeria, umoja alikuwa wa nani, wa Somalia. Niliwapa bei wakasema eti oh, thank you so much. Yaani wanakushukuru wanakuambia oh, Wanasema hiyo bei, unaambia mtu 5,000 anakwambia nashukuru sana.
Wow.
5,000 hivi vyote vitu, unasema ndio, na masani iko ndani, red carpet, kila kitu, anakushukuru. Lakini ukienda kwa mwenzetu communauté yetu atakwambia 2,500. Hiyo kweli, hiyo ni kweli, na vilitufikia kabisa Quebec mu 2018. Mtu anakuja kwetu anataka vitu vya ajabu, tukamwambia 4,000, akasema hapana, mimi nina 2,000. Si tukasema hapana, kweli unatushusha sana, budget yako ni je 2,000? Tukasema ah, hapana. Alienda kwa wengine ambao angali wanaanza, wakamkubalia 2,000, lakini ile kazi alikuwa anatuambia sisi tumtumikie kwa 2,000 sio yenyewe ule angali anaanza alitumika. Unaona gisi watu mnapenda vitu vizuri, lakini hampendi kulipa. Naweza nikasema tu kwa kifupi, Ontario inalipa vizuri, hasa communauté ambazo zenyewe haziko za kwetu. Wanathamini kazi na wanajua kazi ambayo tunatumika ni nini, décoration ni nini.
Oh.
Hiyo ndo naweza nika kabisa. Ndio.
Sasa wewe ulipenda kipaji chako, lakini kuna wengine sasa communauté yetu Wakongomani wala Wabembe, unakuja kukuta mtu alikuwa na kipaji, anajua kupika, yeye hapendi kuendelesha kipaji chake, anapenda aende kutumikiana.
Alikuwa anajua kushona, hapendi kuendelea na kipaji chake cha kushona. Alikuwa anajua peut-être kunyoa, kusuka, wala anajua kazi yake fulani tu, yeye anataka atakatumikiani. Mtu kama huyu tunaweza kumpatia ushauri gani?
Mimi nitashauri watu wote ambao wana vipaji vyao wavitumikie. Haijakuwa nyuma na haijalishi miaka. Hata kama umeshakuwa na 50, 60, una watoto, una marafiki watakusaidia. Zaidi sana huku kazi yote ni ya muhimu. Kuna watu wanafungua restaurant zao za Kiafrika na watu wanahitaji kula. Kwa hiyo kila ule ambaye anashevu nywele, sijui alikuwa anauza hizi nguo za mitumba, alikuwa anapika chakula restaurant, ni vizuri sana muendelee kwenye kazi zenu. Muendelee, maana ukianza na kimoja unaweza ukamalizia hata na viwili vitatu. Sisi tumeanza na kimoja, lakini kwa leo hatuko tu mwa hicho kimoja. Kesho pengine tutawatangazia tena, tutakuja mbele hapa ya mtangazaji wetu na tutatangaza hizo zingine kazi ambazo zinafuatia. Kwa hiyo nawapa moyo, msisikie uoga. Muanze kabisa na mtafaulu, na mtangulize kwanza Mungu mbele, kisha mnaanza na mtafaulu. Hata avec 5,000, hata 2,000, 1,000, mtafaulu jamani, msisikie uoga. Hiyo ndio naweza tu kuwapatia moyo, waendelee kabisa. Kila kazi ina umuhimu wake, na kila kazi hizi nchi zote ambazo tuko eko, vyote vinatumika kabisa.
Okay.
Waendelee kabisa, waendelee kabisa, ni vizuri sana.
Canada ina saison nne. Tuko na winter, tuko na summer, tuko na spring, tuko na autumn. Yani tuko na été, tuko na hiver, tuko na automne na printemps.
Ndio.
So gani yenyewe unakuaga naona hivyo na hii ni saison yangu favori, yani saison fulani inaingizaga pesa na nakuaga na bateja, ewa business nakuaga na blow up. Eske ni mwiveri, ni mwiveri? Na kama ni mwiveri, maevenema gani yenyewe nakuaga na kuwa sana sana banakuwa na kuita sana jua kufanya kazi yako?
Okay, sezo yenyewe tunakuaga busy sana kabisa ni kuanzia mwezi, tuseme mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Hiyo miezi hiyo kabisa tunakuaga busy sana kama hatukuacha.
Yani printemps.
Kama huu mwaka. Yes. Lakini zaidi sana ni ile mamiezi ya zaidi sana tunakuwa tunaweza sema tuko full, inakuwaka wa 7, wa 8, wa 9. Hiyo kabisa ndo ngoma kabisa. Yaani hapo kabisa hatukatai kontra kabisa. Sometimes tunaweza tukakataa kama tuna mbili, maana inatufikia unakuta kwa wiki moja tuna kontra 2 au 3. Yaani tuko na Friday tunatumika mpaka Sunday. Unakuta kabisa kazi kwa kazi. Na ndio maana mlikuta huu mwaka hivi tumetulia mwezi wa 10 hatukuchukua kabisa, tutaka tupumzike mpaka huu mwaka unakuja.
Tofauti na wewe na mme wako hivi muko na wafanyakazi wangapi? Na wale wafanyakazi wanakuaga saisonnier wala wanakuaga wane par contrat?
Okay. Wafanyakazi ni wengi paske wafanyakazi ni selon contrat na selon ile kazi tutaitumia. Kuna contrat zimoja kama ni ya watu tu 200, watu 200 tunahitaji tu kuwa na watu 4 au 5. Hiyo inatutosha kabisa. Zaidi ya watu 200 na zaidi tunaweza kuwa na watu 6 au 7 kama kuna flowers za nyingi za kutumikia mle ndani. Maana unakuta kuna flowers zingine tunakuwa tumeshazitumika nyumbani. Nitawaonesha kama hii hapa. Hii hapa mimi huwa tunatumika, sisi huwa tunanunuaga tu moja.
Wao ya
Tunaweza enda kwa Wachina tunanunua tu moja tu.
ah.
Yaani tukinunua hii moja tunajua gisi walitumika. Tukifika nyumbani tunaenda tu, kama ni Toronto, kama ni huko China, tuna order flowers zetu na sisi tunakuja kujitumikia wenyewe. Na kama tumesha zitumikia hizi flowers, tunafikaga tu kwenye ukumbi, ni kufika tu tunaweka. Subiri nitawaonesha kitu. Nitawaonesha kitu kimoja hapa. Tunafika tu, hii ndo vase. Tunafikaga tu tunaweka.
Mnaona? Na kwa hiyo mkishaweka, unaona kazi inakuwa rahisi.
Inarahisisha.
Inarahisisha kazi ikishakuwa imetumikwa nyumbani. Na utakuta sasa kuna wengine wale ambao wanapenda mareli flower, zile mafleur naturel zinachukua sana kazi. Kipindi zinachukua kazi tunafanya je? Tunachukuaga hizo flowers wanatuletea kule, alafu tunaanza sasa kuziweka ndani sasa ya vase. Tunaanza kuziweka, tunaweka maji kutumika, na hiyo ndio inachukua kazi. Hata kama ni watu 200, watu 100, 100, tunahitaji hata wafanyakazi wa 6 hata wanane, maana mi wanaweza kuwa wako kwenye flowers, mume wangu anatumika mbele na mimi niko nafanya vingine vitu, tunagawa kabisa matashi kwa kusema kazi iende haraka. Kwa hiyo inategemea na venye na kazi gisi itakavyokuwa, idadi ya watu yeah.
Okay. Okay, asante. Tofauti na kudekore maevenema, bingine binini unakuwaga na dekore. Tofauti na maevenema, bingine binini.
Tofauti na maevenema unakuwaga na dekore hotel. Kama kukikuwa mtu anahitaji eti aende na mpenzi wake kwenye hotel, tunaenda kudekore chumba chake.
Eh?
Tunakuwaga tuna dekore nyumba pia. Nafikiri mnaona nyinyi wote hapa ni kwangu, ukuta wangu ule wote umejaa flowers. Hapa ni kwenye tunawekea TV, huwa kunakuwa na flowers. Sijui mtaona vizuri, ndio hapo. Hii ni ukuta ambao tumeutumika sisi wenyewe kwa kuwekea nani nyuma ya TV, na unakuwa unawaka. Tunawekaga na light, papa, tunawekaga na light na inawaka kabisa.
Asa.
Tuna decorate na nyumba pia.
Donc,
Mtu ambaye akihitaji tu decorate nyumba yake, tuweke flowers gisi tunaweka nyuma yangu au chumba chake, vyumba vya watoto, kupaka rangi, vyote kabisa huwa tunafanya hivyo, na itaendelea zaidi na zaidi.
okay, yani kudekore nyumba sio rahisi, unakuwa ukuta kuarrange nyumba tuko na probleme sana. Yaani mtu anasema bwana, mimi na mke wangu tuko na difficulty, nyumba yetu iko desordre. Mtu ataweza bwana uje bwana, nyumba yetu sisi iko desordre, quelque soit kuanzia kumafiga, kumachambre, kumasalo, kumavyumba, wapi, uko tayari kwa kufanya hiyo kazi?
Ndio.
Na kesho na kesho ingine kufuatia nina plan ya kujengesha nyumba yangu.
Ndio.
Eske kuna mtu ashakuja contact bwana, mimi nataka nijengeshe nyumba yangu, wala nataka ninunue nyumba, nataka uidekore hivi. Eske mtu utaweza kudekore nyumba ya mtu kabla hajajenga, unampatia ile, unamwambia bwana kifupi unasema bwana, mtu anaweza bwana, nataka nyumba yangu ijengwe hivi, utaweza kunisaidia kisi nitaweza kudekore nyumba?
Ndiyo, naweza nikamsaidia, maana kwa kusaidia mtu kwanza, kabla ya kujenga nyumba yani picha ya nyumba inakuwaga imeshakuwa tayari.
Okay.
Kuna picha ambayo nyumba imejengwa yote tunaiona kwa nje, na kuna picha zile ambazo hawa wanani wa engineer wanakuwaga wameshajenga, wanachora, alafu tunaiona kwa ndani. Huwa tunapana ushauri na naweza kuja kudekore kabisa, maana tunaosha hata makapeti za ndani, tunaziosha carpet za ndani, gisi ya kuambia watu kupanga nani kwenye mafiga, gisi ya kupanga masahani kwenye kabati zile kubwa, yani nyumba nzima kabisa tunakufanyia kazi ya kupangia vitu vyako na ushauri na gisi ya kukuambia, maana live ina ni salon na cuisine, viti vyao vinapaswa kuwa vya rangi moja vya kufanana, na hapo inabidi rido nazo kate na nazo rido zinapaswa kuwa na hiyo rangi ya kuingiana na hivyo vitu.
Nina
Sasa unakuta watu wao wanachanganya sana, salo itakuwa ya blue na sala manje inakuwa ya red.
Swaga. Okay, swali lingine la okay, swali langu tofauti rangi gani yenyewe mwanamke single mother anatakiwa atie kuchumba yake na mwana na couple na fie, tofauti wa marangi ni
Okay, kufatana na hizo rangi, nafikiri kama mimi niko single mother, sina mme, sio haja, nafikiri hakuna haja ya kuwa na rangi. Anaweza akaweka rangi yote, lakini sometime kama mtu ana mme, kuna rangi kweli kama red and white, hiyo ni rangi nzuri sana ya kudecorate kipindi una mme, juu ina shine. Na kuna hii rangi ya mauve.
Mauve inakuwaga nzuri sana, hapana ile mauve foncé, mauve ya clair inakuwaga nzuri nayo. Kipindi una decorate hiyo, alafu unaweka na maflowers kidogo na mabuji, unakuta nyumba iko inajishine vizuri. Au unaweza kuenda all white, lakini hiyo white ikuwe ya creme au ya ivoire. Hivyo vinapendeza sana, na waselibateri wanaweza akachukua kila rangi yote ile, lakini wengi wanakuwa ukiwa na mpenzi wako ndo unasema ah, naweza nikaweka hiyo, najua mpenzi atakuja. Lakini kwa mtu kawaida, kila rangi ile anaweza akaweka.
Alafu sasa salle à manger na salle de repos, yani living nani
Living room na dining room. Yeah.
tofauti wa marangi.
Yes. Salle à manger na living room inabidi iwe na rangi moja. Kama viti vya salo viko vya shokola na salle à manger inapaswa kuwa na shokola. Kama utaweka salle à manger iwe nyeupe, unaweza ukachanga kwenye vile viti. Kama ni viti visita, unaweza ukachukua vinne vinakuwa hata vya nyeupe na viwili vinakuwa vya shokola na kabati inakuwa ya shokola. Yaani unafanya deux tons, huo vinaendana, lakini sio vert, orange, rose. Unaona rangi vinakuwa kuwa hapana, rangi mbili, lakini hiyo rangi yenyewe iko kwa living room uchukue hata kidogo, hiyo hata kwenye nani, hiyo hata huku ku dining room. Yes,
Okay, asante bana, wanatufuata kwa hii video, ushauri huyu parce que quelquefois tuko nalaumiana manyumba, oh, bibi yangu iko désordonnée, bwana yangu iko désordonné. Kumbe kila mtu na experience yake, na ukiona na matatizo kama hiyo hiyo mnyumba, bana, decor event iko pale, atatakuja kutoa ushauri, atatakuja kudecor.
yes, tupo karibu.
Unaona ni kama unataka nyumba yako bwana ikuwe very organized, parce que c'est pas facile kuorganiser nyumba na c'est pas facile kudécorer nyumba, inaomba ni kabisa tukuwe na kubali za wengine.
Yes, yes. Ndio.
Unaweza kusikia huyu bwana yangu iko désorganisé, bibi yangu iko désorganisé, huyu ni mchafu, huyu ni hivi, kumbe hamuna ile passion ya kudécorer nyumba mzuri.
Ndio.
Okay, question yangu, okay, ulikuwa na cha kuongezea?
Nitaka kusema tu ndo hivyo, haina shida.
Okay, question yangu ya kupatia
Ndio.
5 itakayokuja mbele, unaona utakuwa wapi na kazi yako? Na mimi naona kweli unazidi kupanda panda viwango. DC 5 unaona kazi yako itafikia wapi?
Sawa, mu miaka 5 inayokuja,
Yako itakuja mbele.
plani za miaka 5 inayokuja ni plani kwanza zilikuwa zimeshaanza, ni kusema kunahitajika kabisa tuwe na ukumbi wetu sisi wenyewe. Yaani ukumbi zetu ukija kurenti, eti mimi niko na wedding, niko na fete, yaani chakula tunakupikia hapo hapo, decoration hapo hapo, watu wa kuosha kila kitu hapo hapo, limousine zote ziko hapo.
Félicitations.
Yaani kila kitu nyinyi mtakuwa mnakuja tu na kukula. Tutakuwa na watu wetu wa kufunza wadonere, wachezaji watakuwepo. Yaani wewe unajiandaa tu ni parrain na marraine wale wa mama zenu wa ndoa na basi, lakini vingine vyote sisi tutakuwa tunavifanya hivyo. Hiyo ni plan moja, na plan nyingine tutakuwa tunafanya ma tirage au sort za ile wedding ambayo ilitoka ya kwanza, yani ambao watu walikula vizuri, ilikuwa bien décoré, organisation ilikuwa je, bibi harusi alivaa vizuri, bwana harusi alivaa vizuri, wachezaji walivaa vizuri au walicheza vizuri, aina ya gari ilikuwaje. Tutakuwa tunapana mapoints, alafu haitakuwa ni sisi, tutaangaje watu ambao watakuwa wanaangalia hivyo, na watakuwa watu wa kabila nyingine, swati wazungu au wengine tu. Tunawaangaje kabisa wawili, mwanaume na mwanamke na wasichana wawili, wanaenda wanakuwa wanaangalia kila kitu. Wameingia kanisani, je? Ukumbini waliingia aje? Walicheza aje? Sale ilikuwa aje? Activities zilikuwa aje? Wameheshimu saa zao au vitu vilikuwaje? Yaani tukiona kila kitu kilikuwa vizuri, tunachagua tu ni mtu mmoja na anapata zawadi yake, swate lune de miel au tunaangalia safari za kufanya na vinginevyo vitakuja baadaye. Hiyo ni projet yenye iko Musenka na haitakuwa tu ni Canada, tunaendelea na nchi zingine swati USA na Afrika, na najua Mungu atasaidia, japokuwa tunasema tusisemi projet zetu, watu hawasemagi projet mkisema adui wako hapo, lakini tuko watoto wa Mungu na inabidi kusema projet juu ya kupatia watu wengine moyo.
Nataka ni kutokujiaminia ile, kwa sababu unasema vile utakuwa msenka, unasikia?
Ndiyo, ndiyo.
Vision. Okay, anyway, kuvaa kunatusumbua sana, ni kugumu. Eske utaweza kudécorer, yani kumdécorer mtu yani, kwa sababu kuna imoja saa peut-être unaweza kukuta mtu kuko nguo ataweza kuvala, anaenda par exemple mu conference, anaenda ku mariage, anaenda ku réunion, wala anaenda kuhubiri, wala donc wala anaenda ku sport, wala yuko mu eske huyo ushauri utaweza kumtolea mtu, kwa sababu tuko na problème ya kumatch manguo.
Sana tu. Kweli, hiyo ni kweli. Hiyo probleme iko sana kwenye communauté yetu. Unakuta mtu amevaa suruali nyeusi, amevaa shati nyeupe au shati sijui ya red, ya rouge, halafu kiatu anaenda kuvaa kiatu kya vert, halafu hii nani mnawekaga hapa eh?
Ifle yani
Hii ne yes, unakuta anakuja kuweka tena ya orange, ya orange.
swaga.
Kwa kweli ushauri unahitajika sana kabla ya kuvaa, na ningehitaji kabisa tuwe na washauri kabisa kwa ajili ya mavazi, hata kwa makeup. Kuna nguo zimoja huwezi ukavalia makeup zimoja zimoja. Sometime unaweka makeup na unakuwa uko simple tu. Tunaona wenzetu wa Noir Americain huwa wanakuwa wanaweka makeup zao. Si mnaona mimi niko na makeup na nimeweka hata kwenye mdomo, lakini haiko exagere, iko tu natural.
People when eh,
Inabidi tuwe tunaangalia ma makeup zetu kabisa na kuangalia gisi modele ya nguo iko na shenete gani unaweza ukavaa. Hata kwa bibi harusi unakuta hapa wanakuwa na kolo ya V na anavaa tena hereni ile ya round. No, kama kolo iko ya V inakuwaga vizuri na kahereni kanakuwa nako ka V, na kama utaweka round pale kukue hata ndani ya kidogo. Yani ni vitu vingi tunahitaji kabisa kushauriana, lakini muda si mrefu Januari na wa promise ndo nitaanza emission zangu, na hivyo vyote vitu vitakuwa ndani, na mimi zangu za Facebook za mashauri ni gratuit, havitakuwa vya kulipa. Nitahitaji tu watu wao wananifuata tu kwa Facebook, nitakuwa natoa mashauri kabisa ya mavazi na gisi ya kuchanga hizo rangi, na najua itawasaidia watu wengi sana.
Asante sana, naona kazi yako hautaki ishie moja fasi. Eske parmi batoto yako kunaona mtoto mwenye atachukua kipaji chenu, wala mtoto mwenye atachukua kipaji cha wazazi wake, mwenye ataweza kubakia na hiyo projet wala hiyo empire wala hiyo business?
Hapana. Ndiyo, watoto wako ambao kila mara tukienda kudekore kabisa na wenyewe wanapendaga waende, na tunaendaga na wenyewe na wanatundaga na sisi na wanajua kila kitu na wako chupavu.
Oh,
Na kipindi tunafaa decoration tayari hizi t-shirt, kuna umoja kwanza wa mapacha, maana mimi na mapacha, umoja na t-shirt yake, yeye ndo anakuaga na anashika picha, anafilme kila kitu, ana miaka 9, hiyo ndo inakuaga kazi yake. Yes, kila mara na yeye kabisa.
Okay. Sa, sababu unajua kenye si Baafrika tunashindagwa kuprépare relève. Unaona mtu ewa Mungu akikuchukua hivi na vitu vyote vinaisha. Pia unakuwa kukuta kumbe Biblia haikuprépare mtu mwenye ataweza kubakia na vile vitu wala mwenye ataweza kuendelea na ile kazi.
Ndiyo.
Sasa mtu kama vile tumeanza kumwanzo, watu wengi na mimi peke nilishaka watu wa mingi walishaga ishuwe. Mtu anaweza kufanya aje kabisa akuwe professionaliste kama wewe mpaka ufike kuresi, kwa sababu ukiona mwa hii communauté yetu wala huku Bulaya business inaenda zaidi ya au-delà ya 3 ans, huyo mtu mvulie chapeau, na c'est pourquoi mimi na kuadmirer na kuvulia chapeau uko kweli kichwa na kwa kweli unarahisiri, kwa sababu sio rahisi business huko Canada ufikishe 19 uko naenda kuventa, unasikia huko modèle kabisa. Sasa mtoto zako tuambie siri kwanza, tuambie siri, fanya fanya
Je vais la petite lumière là. Okay, sawa. Siri ya kuresire, si ndio hivyo?
Swali, narudilia tena, mtu akuwe professionally kama we, like you, donc modèle wake monto au akushinde zaidi, hawezi kukushinda kwa sababu ukingali nambari one.
Sawa. Aha. Kwa kusema mtu awe kama mimi, si ndio hivyo? Kwanza nilitangulia nasema anapashwa awe creative. Oh, tumeongeza mwangaza, acha tupunguze.
Hakuna tatizo, iko sawa. Si uko na create kila wakati.
Iko sawa hivi? Regarde, ah, hola. Ici. Samani niko na nani mwangaza. Okay, sawa. Naona inaniuzi. Okay, kwa kusema mtu akuwe creative anapashwa kwanza kusema mtu akuwe kama na experience na aendelee na kazi yake, anapashwa kuwa kwanza creative. Anapashwa kuwa kwanza mtu ambaye anahitaji kuunda, yaani mtu ambaye ana ni kuunda, ndo hivyo Creative, yani mtu ana create vitu.
Ni
Maana kama unajua kucreate hapo itakusaidia sana, maana mkucreate kitu na ndo hapo, maana kama mtu anajua kucreate ndo pale huwa anaibia vitu vingine. Kama hizi niliwaambia, nimewambia mimi nimeibia kwa wa Chinese, unanunua moja na unanunua zingine unaibia. Unaona, kama hapa hivi najua ni flowers kama sijui 8 au 10 zinaweza kuenda hapa, lakini bei ya kununua na wanakutumia ni bei nyingi kabisa, ni kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kunani kuibia. Mimi nakuwaga na create vitu vyangu vingi mimi mwenyewe sana tu. Niko na maflowers nyingi ambazo nakuwaga na create ambazo papa ataniletea, nitawaonesha hapa sasa. Ni flower ile kubwa ile ndefu. Msubiri, nitawaambia papa niletee. Papa, je veux des fleurs longues. Napenda niwaoneshe waone gisi tunakuwa tunazitumika. Papa anaenda kuichukua. Kwa hiyo mtanisubiria, nitawaambia. Hiyo nayo hivyo ni vizuri kabisa kuwa na create sisi wenyewe. Pili, inabidi kwanza uwe mtu ambaye unapenda mabadiliko. Leo nilifanya hii modele, kesho naweza nifanye nyingine. Maana ukisema eti ubakie wewe ndo wa ule ule tu kwa kina badilisha hivyo vitu nilivyoongelea nikavisema, hauta focus na hautaendelea, hautaenda mbele kabisa. Hautaendelea, hautaendelea, utabaki hapo hapo. Tatu, inabidi uchukue soin ya vitambaa vyako, kujua kuvifua zaidi, kuvinyoosha. Maana kama unaenda kufanya decoration na vitambaa vinajikunja jikunja, haikuwangi vizuri.
Okay, zamani hiyo question nilikuwa sema nitaiuliza. Eske kuna kwa materiele tofauti kufula vitambala vya decoration inakuwaga na material, unakuwa na ifula ye inakuwa na materiele yake ya kufula maproduit tofauti na hizi nguo zetu za kawaida, wale inategemeana na materiele ya kitambala na unatafuta produit zake.
Ndio, yani kuna dawa, kuna savo zingine tunatumikisha ni kama hizi zetu, lakini kuna zile za kutoa tashi zinakuwa na utofauti, na ndio maana tunashauria sana watu kwa kupenda kuendelea wawe wanajishusha kwanza. Hiyo ni ya kwanza na ni muhimu. Ukitaka kuingia fasi usiendi kichwa kichwa, jishushe, jipe moyo wa kuuliza wale ambao wametangulia. Uliza watu wenye walitangulia, mnafanyaga je? Lakini wengi wanakuja wanajiingiza, ni nguo nyeupe nitaosha tu na eau de javel. Hapana. Kipindi unavyosema eti utaosha la lumière est trop papa. Utaosha eti na eau de javel, unaenda kuharibu kabisa. Eau de javel inachangwa na vingine vitu. Produit ziko special na nitaomba watu hao wanauliza. Ndio hiyo juu ya kuhusu kufua.
Okay, wewe ndio ulitengeneza.
Na yes, ndio hii tumeleta. Hii tunajitengenezea sisi wenyewe.
Mhm.
Hii hapa. Si mnaona?
Iko simple kabisa, kwa wanawake sawa, kwa wanaume sawa. Na hiyo utaweza kuitumia gani?
Ya, ndo hii mnaona, ndo hii. Kama hapa hivi kuko wazi. Tunachukuaga tu tunakata flowers zetu na tunaenda tunazitunga. Ndo hivi.
Mm.
Hii hapa.
Okay, sawa kabisa.
Hii kabisa. Hizi ni zile tunawekaga kwa marie, tunaweka mbele ya meza hivi. Na mkikuta ndio ile wakati mnakutanaga wa marie wako hivi na iko juu.
Amenona tu eh?
Ndio hizi yani zimeshatengenezwa nyumbani na ndio pale hatukawiagi.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo
Sawa sawa kabisa. Okay, kinini unapendaka maisha yako?
kwa ajili ya kazi.
Kinini kenye unapendaka tu maisha yako? Napendo ni kenye unapendaka na kenye upendaki maisha yako.
Okay. Mimi maisha yangu kabisa napendaga kwanza kuheshimiwa na watu, watu waniheshimie kwa kuwa na mimi huwa naheshimiaga watu sana. Mimi niko mkubwa wa watu, niko mdogo wa watu, niko mama wa watu na niko mtoto wa watu, kwa kuwa mimi napendaga watu sana, ijapokuwa hatuwezi siwezi nikaoblige mtu anipende, maana si kila mtu apendewagi na watu wote, lakini unaweza kuwa upendi mtu lakini unamwekeaga heshima. Yani simpendagi fulani, lakini siwezi nikamtukana, siwezi nikamsema vibaya.
Uko wote.
Niendelee?
Yaendelea, nasema uko oblige upende watu wote.
Yes, hauko oblige kupenda watu wote, lakini heshima ni vizuri sana, heshima ya kazi, maana kuna watu wanakoseana sana heshima sana, na hiyo kabisa sio vizuri. Heshima ni kitu cha kwanza ambacho kinapendaga kwanza watu kwa njia ya heshima tuwe tunaheshimiana. Hiyo naipendaga, napendaga sana mtu ambaye ni mwepesi kwa kuomba msamaha.
Amen.
Hiyo ni kitu ambayo napendaga sana, maana kila kitu, hata kwenye kazi mimi naweza nikakosea clear wangu na namkosea, lakini namwambia unisamee, najua nilikukosea, basi kwa muda mwingine tutaenda vizuri.
Asa.
Napendaga sana mimi, kwangu kusamea kwangu ni rahisi sana, napendaga sana hicho kitu, na niko mtu sana najishushaga sana, na niko mtu sana ambaye nasahau haraka. Napenda kwanza Mungu kwa gisa ameniumba hivyo,
Amen.
najishusha sana na huwa nasahau vitu na kuaga nasahau vitu haraka. Hiyo napendaga gisi Mungu aliniumba hivyo, na ndio inanisaidia mpaka leo mimi kuwa na watu vizuri. Nafikiri kila fasi mimi naendaga naachaga tu reputation vizuri, japokuwa unapoishi na watu huwezi ukakosa kakitu kadogo kadogo, lakini inasaidia sana kujenga unapoharibu, jenga ili maisha ya kesho.
C'est pourquoi una jina États-Unis mpaka Europe unakuwa unapata makontra. Okay. Anyway, kuna swali utaniuliza?
Swali yenye naweza kuuliza ni swali yangu ni hivi. Mtu akija kwako anakwambia unamjua decoratrice fulani? E, namjua. Unaweza ukatuambia tabia zake au kazi yake inakuwaga je? Hivi gisi tumeongea na wewe, utamwambiaje?
Bo, jibu yangu hapo, alikuja kuniuliza swali kikazi.
Kikazi.
Mimi kweli sijui kama nishaga mpaka hewa na mpaka ujenge jina na kupatia confiance. Najua ataweza kuwa amekuja kuuliza mtu mzuri, na mimi hata akuje kuniuliza saa 8 ya usiku, jina itatoka ya kwanza ni yako.
Okay, asante, nashukuru sana, nashukuru kabisa.
Okay, neno yako ya mwisho kwa wateja wenyewe watakusikia, wala kwa ndugu yetu wa community yetu quelque soit nani mu diaspora na kwetu ku Kongo, kwetu Bubembe, kwetu Baraka, kwetu Fizi.
Okay, neno yangu ya mwisho ambayo nitaambia watu wote wa diaspora ni kutaka kusema, cha kwanza tusiwe na uoga. Mkifaransa ndo inasone bien, tusikui tuna baisser bras, yaani kubaisser mikono ni kusema unapoanza kitu chako usiwe na uoga, na unapoanza kitu hata kama hauna pesa, jua unaweza kuendelea hata kama una pesa. Hata mai kazi ya decoration unaweza kuendelea na una pesa, maana wateja wanalipa mbele. Hiki kwanza kitu nimekisahau, wateja wanalipa mbele, ndo tunaenda. Kama sisi mtu haujaweka pesa zako mpaka mwisho, hatuwezi tukaenda ukumbini. Kabla ya mimi kutoka kwangu na gari yangu na mume wangu tunaenda kutumika, inakuwa umeisha maliza tena kwa mwezi. Kama mariage itakuwa mwezi wa 10, Inabidi mwezi wa 9 tarehe 1 huo umeisha maliza, na kama mariage ni mwezi wa 10 tarehe 1. Maana wengi kweli walibaki na madeni, ikakuwa kama nini, na tukageuza mtindo wa kazi kwa ajili ya hizo deni. Na ukipenda kuendelea kikazi, usidharau ambao watu wamekutaniwa, usiwatusi, maana hivyo viliwahi kufikia. Tumetukanwa sana, challenge ambayo tumeipata, changamoto ambao walikuja nyuma yetu walitutusi, walitudharaulisha, lakini haikutuma sisi tumeshuka. Please tulitukanwa na ndo please tulipanda zaidi. Ni kutaka kusema mnapotukanwa kwenye kazi msiwe mnasirika na mnasema mnataka kuacha. Na please uko na wakonkira wengi na ndo please unaendelea zaidi. Juu ukiwa na wakonkira unaangalia gisi kwanza wanavyotumika. Wewe panda zaidi. Na kama ni kuomba hiyo 2000 zao wanaomba, juu mimi nimeshakuwa na vitu vyote. Wakinipa hiyo 2000, si nitachukua vyangu vya ndani tu naenda kudecorate. Tena nazidisha zaidi. Yaani hapo unawaweza. Kula aliomba 2000, wewe ziombe hizo hizo 2000, alafu beba vya zaidi kabisa. Na kama kwa masani wewe beba tu vitu vyetu vizuri ili uzidi wale wengine. Lakini wengi huwa wanaangalia pesa. Msikuwe mnaangalia pesa ndugu zangu, kama mngali mnaanza business. Wengi wanaangalia akipewa 2000 atumikie 500, 1500, anaweka kwenye mfuko wake. Sio hivyo kikazi. Hasa hii kazi ya decoration. Kipindi unanunua vitu, hata ukibaki na 500, si umenunua vitu, hivyo vitu kesho tena utavitumikisha kwa watu wengine na faida yako itakuwa ni hivyo vitu. Kwa hiyo nawapatia kuraje wote ambao watanisikiliza, ambao wangali wanaanza na wengine ambao wenye wako na ile mawazo ya kuendelea na kuanza, msisikie uoga. Anzeni, tuko hapa ambao tumetangulia, tutawapa mashauri na tekniki gisi ya kufanya. Maana hizo pesa unazolipwa na ndizo pesa zinakusaidia kununua vitu. Na kama hujakuwa na pesa, unaenda kurenti kwa bei chini, unarenti vitu vya 1500, unabaki hata na 500, itakusaidia. Mashauri ni mengi, nitawaomba tu kuraje kwa watu wote na karibuni kwa monde yetu ya business, ambao wananyoa, tuali wanashevu tuseme, wapika chakula, wadecoratrice wa restora ambao wako njiani kufungua magazi za chakula za Kiafrika, karibuni.
Bata,
Ambao wako njiani kufungua restora zetu za Kiafrika, karibuni. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinahitajika. Ambao wanahitaji kufungua kesho ukumbi zao, salle de reception Afrika, Europe, Etats-Unis na Canada, karibuni. Tuko wote, sote tuko kwenye hizo njia.
asante sana.
Hiyo ndio nikawapa.
Okay, asante, nashukuru sana. Naona mmesikia ushauri wake. Hapana kuneglige kenye kipaji chako najua. Sikumuita niulize maswali burebure, najua thamani yake leo kunivua sasa ya huku kwetu Ontario mu Toronto leo hivi yeye anakuwa anaenda naonana na watu wenye angeonanaga nao maisha yake, watu wakubwa wa serikali.
Ndiyo.
Hata kweli angekuwa anajificha mkakazi kake kama somo, angepataka hiyo bahati. Leo niveau yenyewe alishakuwa haiko tena wa niveau ile ya kidogo, mwenyewe alikuwa anadekorewa na mafete wetu wa anniversaire wala mafete wetu wa baby shower. Aisha, na kama atakuwa nakubali fete zetu juu ni hivyo, communauté ni communauté, lakini gisi mnamuona hapo haikuwa viwango tena vya chini. Sio eti atudharau Mungu wala tukose kumpatia zingine kontra. Alimaîtriser yake, alipenda kazi yake kweli.
Ndiyo.
Challenges zimoja zimoja zenye alipitia emo, anasema ye peke haikukuwa rahisi, lakini ona kwenye alitoka na kwenye iko ameshakuwa mbali. Nashukuru sana, mwendelee kupartager video zangu, mu like, mu subscribe pour que nipate ile courage ya kwenda na encourager vipaji vya watoto wa kwetu, vipaji vya ndugu zetu Wakongomani wa diaspora, Wabembe, watoto wa territoire ya Fizi, basema Kiswahili. Okay, merci.